Ambao tulikuwa tunazungumza kuhusu huyu bwana kwamba ni mamluki, leo tumekuja kutimia. Huyu toka siku nyingi alikuwa ni Yanga, ila alikuwa anajificha tu kwenye jezi za Simba. Yaani huyu toka siku nyingi tushampigia kelele kwamba ni mtu ambaye alikuwa anatumika kutuharibia Simba yetu. Bahati nzuri mzigo tumeutua, mzigo ulikuwa ni mzigo Simba yetu, Simba yetu, Simba yetu sisi.
Unasikia anasema Simba yake? Umesikia? Sasa katika watu walionifukuza, si ndio yenu nyinyi? Nyinyi. Sasa hii inaitwa timu ya wananchi.
Mzigo tumeutua, mzigo tumeutua huyu bwana.
Amenifukuza. Yanga inaitwa ni timu ya wananchi.
Katusumbua kwa muda mrefu mno.
Huyu anakuambia Simba yao. Kwa hawa Waarabu na Wahindi ndio Simba yao nimewachia.
Mbaya zaidi, mbaya zaidi alikuwa anamtukana mpaka Mo. Juzi juzi hapa anasema Mo hatufai, uongozi wa Simba hufai. Kumbe moyoni alikuwa ni Yanga Afrika. Leo ndio umedhihirika. Maombi yetu ametusaidia.
Na mimi maombi yangu.
Tumeomba umedhihirika, kumbe ni Yanga, Yanga damu.
Na mimi maombi yangu.
Ulikuwa unajificha kwa sababu ya jezi ya Simba.
Mchungaji, kumbe mlimfungia maombi.
Tulimfungia kaka dhihirika, na bado kuna mwingine bado atatoka. Sio huyu tu, wako wengi.
Na huyu na mshauri aje Yanga apate raha.
Kwa hiyo kitendo siwezi kwenda sehemu yenye matatizo, sehemu yenye maumivu, siwezi kwenda Yanga hata siku moja.
Yanga kuna maumivu.
Nimefurahi kitendo cha kuondoka Simba, wewe umetusumbua sana. Kwa hiyo ndugu zanguni wanachama wa Simba, kuondoka kwa Meja kumetusaidia sana sisi kupumua. Mbinu zetu zote zitajulikana.
Kwa mlikuwa mpumui.
Ulikuwa unaenda East Africa kule unatutukana. Sasa hivi safi.
Kwa hiyo mlikuwa mpumui.
Sasa hivi tunapumua.
Mnapumua.
Tunapumua maana yake umetusumbua mno.
Sasa mawe si anarudi upande wa pili huku.
Yaani kwa ujumla ni kwamba hivi, wewe kuondoka kwa Simba tumefurahi. Na nimepata pongezi, nasema mimi nikushauri uondoke.
Safi sana.
Afadhali umeondoka. Umetusumbua sana wewe. Asante sana. Mungu awabariki.
Asante bwana. Sawa sawa bwana Meja, shukrani sana.
Asante sana, karibu sana.
Na kila laheri.
Asante, kama Mungu atajalia tunaweza tukakutana kule Kizimkazi, maisha mengine yakaendelea. Na huyu mdogo wangu nitakuwa naye.
Na mimi sio mimi ndo nakupeleka, sio mimi unanipeleka. Mimi nitakuwepo.
Huyu mdogo wangu nitakuwa.
Mwaliko nimepewa mimi. Mimi nikamwita nikasema huyu kwa sababu ni jamaa yangu wa siku nyingi, ngoja twende naye.
Na nitamnunulia jezi kwa sababu jezi hana. Si jezi huna, nitakununulia.
Mimi jezi ninazo ila sivagi.
Hizi kwa wapi? Kwa nini usivae?
Mimi si mchungaji sivagi.
Ah, mchungaji wapi bwana?
Ila kwa ujumla sasa, huyu hapa mwaliko niliopata. Na wewe umepata njia kupitia hapo hapo. Mimi na mambo makubwa. Bila mimi sasa ningepajua.
Nisingepajua.
Sasa kwa hiyo mimi kukubeba kwangu kumekusaidia. Kwa hiyo huko ulikoenda ndugu yangu umepotea. Ila unampa miezi, kuna dalili za kurudi Simba. Kwa sababu mpaka leo anazungumza lakini bado tunamuona kama kwetu vile. Anazungumza bado tunaona kwetu.
Sasa utafanya mashabiki na wenyewe upande wa pili wasianze kumwamini.
Ah, kule hata asiaminike. Huyu aaminiki huyu. Hamuamini. Imara siku Yanga ikiboronga anaenda kuhamia Azam. Akitoka Azam ikiboronga anahamia timu nyingine. Kwa hiyo huyu aaminiki.
Simba na Azam
Wananizingua. Kwa hiyo huyu nakwambia hivi ni muda tu tumpe. Yanga ikianza kuboronga naye atahama.
Sawa.
Sasa usi utaenda timu gani tena? Utaenda Azam, utaenda wapi? Au unarudi ulikotoka?
Yani mimi ni Yanga damu kitambo sana, wewe ulikuwa hujajua tu.
Ah, nimekumbuka alisema eti ameridhishwa na baba yake.
Muda mrefu sana.
Baba yake wakati anakufa anasema usio kaacha timu yetu ya nyumbani, timu ya familia. Kwani wote kwa ni Yanga wote? Mbona mmoja Simba?
Yani unajua kuna ndoto fulani nilikuwa naziotaota usiku. Namuona mzee ananijia ambaye wewe uko kwenye timu gani hiyo? Umeelewa? Hebu njoo Yanga huku upate raha. Sasa mizimu wakati mwingine nayo inafanya kazi. Sasa kwa nini nichukize mzimu kwa ajili ya kwako wewe?
Ah, mimi
Kwa hiyo mizimu ndo imekupeleka Yanga.
Katika vitu vya ambavyo vingine vimechochea pia mizimu pia imenishawishi niende Yanga.
kwa hiyo kwa sababu timu ni ya familia, kwa sababu timu ya Yanga mlikuwa mnaipenda familia, kwa hiyo umehamia kule kwenye familia yenu. Uone kwamba ni kichekesho hicho.
Bwana mchungaji, Tonge amependeza hajapendeza na hiyo jezi?
Hajapendeza kitenge hiki, kitenge hiki. Hii sio jezi. Kweli mimi nakwambia, hii kitenge hiki sio jezi. Jezi haiwezi kuwa na madudedude kama hivi. Jezi inakuwa plain, inakuwa na vitu vichache. Wewe niambie hapa hapa njano. Kwanza mna rangi paka ya blue, sijui nyeupe, sijui hii jezi siwezi kuvaa hata siku moja. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Ndani ya Simba Sports Club sisi tuna raha kitu kimoja. Sisi kwanza tuna misimamo yetu. Simba hata kama ivurunde ni ya kwetu sisi. Simba ifanye vizuri ni ya kwetu. Ila mtu kama huyu ukishamuona timu inafanya vibaya afu anahama, unajua huyu ana matatizo kabisa. Sio madogo. Na huko Yanga safari bado haijafika. Yaani huyu bado ni msafiri. Kwa hiyo wewe
Nyinyi mshamweka mwanachama wenu si nanili, mshamweka jela nyinyi hapo. Nyinyi mshafungia wanachama wenu kadi zao za wanachama. Sasa mna utulivu gani? Utulivu upi unaozungumza wewe? Kwa sababu mmemweka mtu jela kwa sababu tu alikuwa anaambia kwamba tukienda taifa atoki mtu. Si ndio nyinyi? Nyinyi
Lakini angalia utulivu sisi tuliokuwa nao.
Yanga wamefanya hivyo.
Sisi tumefungwa na Yanga goli moja lakini tumetoka tumeshangilia. Unaona kwamba ni timu imeimprove hiyo.
Sasa huo ni wewe.
Yaani tumefungwa goli moja lakini tumetoka tumefurahi.
Huo wewe. Wewe unafungwa unafurahi.
Lakini wewe imefikia hatua yaani kuboronga kwa Simba unahama.
Na bado yani sasa hivi Simba haitaki kukutana na Yanga.
Kwa hiyo ina maana Yanga haitaboronga.
Nani?
Yanga.
Itabolongaje Yanga na progress bwana?
Hiyo una beti sasa hapo.
Watabolonga vipi? Wewe ndio unabeti.
Timu kama timu ina kipindi, ngoja nasema hivi, timu kama timu ina kipindi cha season.
Wewe mbona umebeti kwamba mimi nitaiacha Yanga?
Kuna kipindi lazima timu iwe juu na kipindi timu lazima ishuke chini. Sasa wewe unataka Yanga kipindi chote itakuwa itoka kwenye piki.
Yanga ikishuka Azam atakuwa juu, sio Simba.
Kwani Simba unasema iwe chini Azam iwe juu?
Hakuna kitu sasa watoto wale.
Sasa nikwambie kitu kimoja, kwa kipindi hiki Simba Sports Club jinsi inavyotengenezwa kwa vijana ambao tuko nao, wa pasi fupi fupi na mwalimu mpya na mchungaji ndani, mwaka huu mtamta maji mma nanyi wazee.
Sawa, mmeishia kwenye nafasi yenu ya tatu kama ambavyo mlioishia mwanzo.
Kwa hiyo ni pongezi kubwa kwa timu ya Simba, manake walipoishia ndio wameanzia hapo hapo. Kwa hiyo ni timu ambayo inakwenda kuporomoka kidogo kidogo.
Hivi Yanga ndio kutafuta jezi nyingine mpaka anakupa kitenge. Umeona hakuna.
Mchungaji sasa no.
Hapana, wangemtafuta jezi nyingine. Hii jezi bwana sio nzuri kwa kweli.
Kwa hiyo wangempa ile nyeusi ama njano?
Wangempa hata ile nyeupe nyeupe. Hii bwana si kitenge kabisa, hiki kitenge cha kushonea kabisa.
Anajifariji kwa sababu hakuna kitu ambacho kitampa raha. Kwenye ligi ameishia nafasi ya tatu, hakuna kombe lolote ambalo amelipata zaidi ya ile muungano ambao Yanga hajacheza. Unajua sehemu ambayo Yanga anacheza huwezi kupata kombe. Umeelewa? Kwa kacheza mwenyewe na timu ndogo ndogo la muungano ndio alilobeba. Tumeanza na ngao hapa, tuna kombe, maana tuna vikombe viwili sasa hivi.
Mpaka uizoee Yanga kazi, mpaka uje uizoee.
Sikiliza. Tuna vikombe viwili, tuna cha Toyota.
Ndugu yangu, asubuhi utachapia tutasema Simba hii.
Sikiliza. Tuna kombe la Toyota, tuna ile kombe, tuna hii ngao ya jamii na timu iko vizuri. Mpaka sasa hivi sisi ndio mabingwa mara 30 ya ubingwa wa Tanzania hapa. Alafu tunacheza klabu bingwa, mwenzetu anacheza shirikisho Confederation. Kwa hiyo ni kumuombea tu, pengine unajua kuna wakati unaweza mtoto mdogo unaweza ukamuombea kwa wakubwa naye akapata nafasi. Kwa hiyo tuko tunazungumza na CAF tuone kama, kwa sababu huyu katika club kwenye renki zile, kwenye zile renki ameshika nafasi ya 4. Kwa hiyo tunaombea kwamba irudishwe ile ya mwanzo kwamba ukiferi shirikisho unaingia klabu bingwa.
Sasa mpaka wa saba tu.
Kwa hiyo tuko kwa sababu engineer ni mwenyekiti wa vilabu. Kwa hiyo tunaombea ya Yanga, yani Yanga tunaombea Simba kwamba wapate nafasi nao washiriki Champions League kwa njia ya loser. Yeah, ndio tunaombea hiko.
Yaani sisi kwa kipindi hiki ambako timu inaenda kuitengeneza ya vijana.
Timu inatengenezwa?
Sasa timu inatengenezwa.
Timu iko nafasi ya
Hii kwani Yanga yenyewe imetengenezwa? Hii Yanga waliohamia hiyo wenzao wamesotea miaka mitatu. Wewe ulikuwepo. Wewe unafuata kipindi cha raha tu.
sasa.
Alikuwepo Simba ana enjoy.
Yaani wewe unataka raha tu.
Mimi Simba sijai.
Karaha hutaki.